Rasmi Tanzania inakwenda kupata mkombozi kwenye brand mchana huu, mabibi na mabwana, na kama ifuatavyo ndio tunakwenda kufanya uzinduzi rasmi wa jezi bora barani Afrika, jezi ambayo kwa vilabu vya ndani itakuwa the best ever. Moja, mbili, dada tula pini na katika hiyo rasmi ikatwe. Vuta tena dada, kwa nguvu kidogo, twende. Moja, mbili, Yanga! Twende kazi. Naomba lights, naomba taa, naomba taa studio. Naomba lights, naomba lights. Watu waone brand. Yes. Kwa bahati kama tunavyotazama upande wa kulia, bila kubadilisha nature ya rangi na bila misingi DJ, bila kukengeuka misingi ya rangi ya club Dar es Salaam yote, dunia yote sasa itaanza kutumia jezi ile pale ambayo ni ya nyumbani kwa Yanga, upande wa kulia kijani. Mwenyekiti, naomba huyu inamisha. Asante. Mwenyekiti, sogea mbele tafadhali. Tuko live kupitia Azam Sports HD na wote wengine ambao wako live na kupitia Clouds TV. Yes, hii ndio jezi ya Yanga kwa msimu 2019 2020. Ndio jezi halisi. Hakuna janja janja kwenye hii. Mzigo ukipita barcode inapita mbele tititi, bwana toka nje. Na kwa wale ambao hamjui, utakapokuja hata uwanjani ukivaa jezi janja janja, unaambiwa ukaambiwa kaa pembeni. Buy original, be original with the GSM. Na tafadhali engineer, sogea mbele. Na hii ndio itakuwa ya ugenini, away wenyewe tunaita away. Mechi zote za Yanga zitavaliwa jezi yenye staili hiyo na muonekano huo. Na namna ambavyo hebu kadri nikionyesha zile breathing features hizi. Ehe. Ukiangalia namna halisi ya nembo jinsi ilivyo, hii moja imenilimit. That's why we use wireless. Bana we, niko live kupitia Azam TV na Clouds bana, niache. Sasa hivi niko Yanga bwana. Uhalisia. Bwana, unazumu mzigo. Unauzumu mzigo. Ni halisi, huwezi kukopi. Unless otherwise pale ambapo Yanga watakupa nafasi ya wewe kuwa ni mwanachama wao katika distribution. Na namna ambavyo kwa pembeni huku features ilivyo inakupa uhemaji. Jezi inatakiwa iheme. Jezi isiwe kama Mateso umevaa jezi ukifika barabarani mzigo jasho linashuka. Hiyo sio jezi ya Yanga. Na pia ukitaka ujue kabisa ni mfumo kabisa wa kwamba hata lile jasho lako likitoka liwe linanukia nukia. Ipo. Na uzuri wa jezi hizi pia vile vile ni kutoka chapa bora ya wazawa. Na hata ukiangalia chapa jinsi ilivyo, sio ya ujanja ujanja. Ni chapa ambayo itaweza kumruhusu mtu mwenye kipato cha chini, cha kati mpaka cha juu kuweza kununua. Na sasa hivi ninapozungumza, yoyote aliyekuwepo maduka ya GSM popote Tanzania, hususan Dar es Salaam, Mlimani City, nadhani Msasani na Pugu, Pugu Mall na Msasani Mall tayari zimeshafunguliwa kule kama tulivyozindua, na wao wameshafungua pazia la kuuza jezi ya Yanga. Na kadri inavyokwenda na hapa na klabuni pia, Na kama nitakuwa sijakosea, nadhani klabuni ndio zitakuwa kwa kile kiwango Chenyewe sasa, kwamba tunapota hata mtu akitaka kuja kufanya tour klabu ya Yanga pia anapata kufanya tour kwenye duka bora ambalo litakuwepo chini ya GSM ambalo litakuwa linamilikiwa na Yanga vile vile. Na kizuri kingine zaidi, nataka niwakumbushe baada ya uzinduzi wa jezi hizi, Jumapili ya tarehe 4 kuanzia saa 4 kamili asubuhi, wanachama mashabiki wa Yanga wote, na kama utakuwa upo nyumbani utaona kupitia Azam TV, nadhani HD kama sikosei, itakuwa live. Wiki na kilele cha mwananchi inakwenda kuhitimishwa, na pale Kariobangi Sharks watakipiga mechi ya kirafiki na Yanga, na vitu kadha wa kadha vitakuwepo tuweze kutambulisha wachezaji, na shughuli hiyo nitaisimamia mwenyewe. Shughuli hiyo Sahiba Mtembezi Antonio Nugaz. Asanteni sana.